Lakini cha tatu ni upendo. Sawa, hatuwezi kuishi bila upendo. Na kiasili mwanadamu ana upendo tu, hana chuki. Yaani wewe ukisikia kuna mtu anakuchukia, sio kweli. Mtu hawezi kukuchukia wewe kwa sababu chuki sio asili yako. I'm telling you, chuki sio asili yako kama mwanadamu.
Chuki sio asili ya mwanadamu.
Kabisa kabisa yani. Asili ya mwanadamu ni upendo.
Wapo watu wanasikiliza sasa hapa kwa makini kwamba inakuwaje hiyo chuki sio asili ya mwanadamu na vitu kama hivyo. Tuendelee.
Chuki sio asili ya mwanadamu. Mwanadamu ameagizwa upendo tu. Katika mwili wetu, nafsi yetu na roho zetu kumejawa tu upendo. Sawa eh? Upendo tunazaliwa nayo. Hiyo inaitwa chuki tunajifunza. Ambapo kimsingi sio chuki, ni wivu.
Ni wivu tu.
Yes. Kwa mfano, wewe saizi unafanya kazi Masanja TV. Ikatokea saizi Masanja akavutiwa sana na bidii zako, juhudi zako za kazi, akaamua kukuongezea mshahara. Alafu mtangazaji mwingine akaona kama wewe hustahili kuongezewa mshahara. Sawa eh? Akaanza kukutengenezea fitna za wewe uonekane kwamba hufanyi chochote na ikiwezekana ufukuzwe kabisa. Yule mtu sio kwamba anakuchukia wewe. Ukitaka kuamini kwamba hakuchukii, siku Masanja akiamua kupunguza mshahara wako ukarudi pale pale, yule mtu atafurahi.
Aisee, ni bonge la pointi. Kama wewe mtazamaji una note kitu ambacho mwalimu hapa anakizungumza kwamba chuki bwana sio asili ya mwanadamu, ila chuki inatengenezwa na hakuna mwenye chuki, bali ni wivu tu ambao unatengenezeka na baadaye uzaa chuki, sio?
Yes.
Sawa, tuendelee.
Umeona eh? Kwa hiyo yule mtu alianza kukuchukia kwa sababu ya ule mshahara ulioongezeka. Sio wewe, hakuchukii wewe. Kilichomchukiza ni ule mshahara. Ushaona eh? Yes, kwa hiyo chuki yake ipo kwenye ule mshahara. Ule mshahara ukiondoka, yule jamaa anarudi chini pale, mnaanza tena kwa washikaji kama kawaida yani. Na atakuja hata kukwambia pole mwanangu, ndo maisha nini, washikaji walikuongezea mshahara afu wamekupunguzia. Da. Yaani binadamu bwana watu wabaya sana. Kumbe mwenzio pale amepata nafuu. Kwa sababu ule mshahara ulikuwa unamuumiza. Ndio unamtengenezea chuki au wivu juu yako. Kwa hiyo watu hawakuchukii wewe, wanachukia kile ambacho unacho. Yes, ambayo hiyo ni chuki.
Sawa. Bwana, note kitu hicho, watu hawakuchukii wewe, lakini wanachukia kile ambacho unacho. Kwa hiyo angalia sana watu ambao wamekuzunguka. Je, unahisi kwamba wanakuchukia wewe au wanachukia kile ambacho unacho? Na wakati mwingine watu wanasema kwamba ukiona unachukiwa sana, jua kwamba umepiga sana hatua sana kwenye mafanikio. Una hatua kubwa sana kwenye mafanikio. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanakuchukia, kwa sababu most of people wanakuchukia kwa ajili ya mafanikio tu. Hakuna mtu anayekuchukia kwa sababu umeamka
Kiasili mwanadamu ni mvivu. Kiasili kabisa mwanadamu ni mvivu. Kinachotufanya tuamke asubuhi na kwenda kuhangaika ni mahitaji yetu ya ndani na nje, kwa maana ya chakula, maji, mavazi na vitu kama hivyo. Ndio kinachotufanya tuamke. Lakini saa hizi wewe ukihakikishiwa kupewa hivyo vitu vyote bure, utafurahi sana yani, na utaamua tu kulala, kwenda beach na kurelax.
na kurelax.
Yeah. Kwa hiyo kiasili mwanadamu ni mvivu. Sasa watu waliofanikiwa maana yake ni watu ambao waliamua kuushinda ule uvivu, sawa, wakafanikiwa.
Walishinda kuridhika.
Walishinda ule uvivu, waliushinda. Sawa, ukiushinda uvivu ndio utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ukishaweza kuushinda uvivu ukafanikiwa, kuna mtu yule bado anasumbuka na uvivu, hatotaka kukuona wewe umesogea mbele.
Okay.
Si ndio eh? Badala ya kufikiria kwamba okay, jamaa amefanikiwa, amefanyaje? Ameushinda uvivu, acha na mimi niushinde uvivu. Atakachofanya ili nafsi yake irizike ni kukurudisha wewe nyuma muote pale pale kwenye mstari mmoja.
Sawa, tulikuwa tumeishia kwenye maadili ya kimungu, sasa tunaenda kwenye maadili ya kiutu.
Yes.
Kwenye maadili ya kimungu tumezungumzia vitu vitatu pale. Kuna imani, tumaini na tunaenda kwenye maadili ya kiutu.
Imani, tumaini, upendo. Yes. Yes. Sasa maadili ya kiutu ni yanabebwa na vitu hivi. Cha kwanza kabisa utii. Tunatakiwa tutii mamlaka zilizokuwepo, tunatakiwa tumtii Mungu, tunatakiwa tutii wazazi, sawa eh? Kwa hiyo utii unasimamia maadili ya kiutu. Lakini cha pili, uaminifu. Cha tatu, uadilifu. Cha nne, unyenyekevu. Cha tano, heshima, kwa maana ya kuheshimu wengine na kujiheshimu wewe mwenyewe. Lakini cha sita ni kuwa na moyo wa kiasi. Kuwa na moyo wa kiasi kwa maana ya kuridhika. Yes.
Hivyo vitu sita vinaingia kwenye maadili ya kiutu. Sasa ukizungumzia issue ya mavazi, manake inaingia kwenye heshima pale, kwamba ili mtu ajiheshimu, kwanza tunaangalia jinsi ambavyo anajistiri, si ndio? Eh? Yes. Kwa hiyo sasa ukivaa kinyume ambavyo na mwanadamu anatakiwa kujistiri, then sisi tutasema huyu mtu amekwenda kinyume na maadili. Lakini maadili yapi? Ni maadili ya kiutu, sio maadili ya Kitanzania, si ndio? Eh? Yes. Usifikiri kaja mzungu kutoka Marekani, kaja Dar es Salaam hapa, kavaa kinguo tu kichupi hapa, anatembea mtaani, eti sisi tunakaaga tunasema kwamba wazungu haya ndio maadili yao bwana. Sio kweli. Hatuwezi kupima maadili ya taifa kwa kumwangalia tu mtu mmoja. Yes. Ukitaka kuamini, tuone bunge lao la Marekani, kama seneta yote anaweza kaingia na kichupi tu bungeni na wakamruhusu. Hawezi kumruhusu. Kwa nini hawamruhusu? Kwa sababu sio maadili. Kwa hiyo maadili kimsingi hakuna ya Kitanzania wala ya Kizungu. Hao wazungu unaoona wewe wanazunguka na vichupi ni washenzi tu. Ni washenzi tu, sio kwamba eti hicho wanachokifanya ndo maadili yao. No, maadili ya binadamu ni yale yale kimsingi. Mwanadamu anatakiwa ajistiri, awe wa kiume au wa kike. Hayo ni maadili ya kiutu. Sawa? Yes. Kwa hiyo tujue ili watazamaji kwamba tuna maadili ya kimungu na maadili ya kiutu, ambayo kimsingi maadili ni yale yale yanahitajika na kila mtu.
Sawa, ufafanuzi mzuri sana kutoka kwa Mwalimu Christopher kuhusiana na swala zima la maadili. Nafikiri umepata majibu kuhusiana na kile ambacho tunajiulizaga kila siku, na mara nyingi tunakuaga tunashutumiana, tunatupiana mabomu, bwana maadili yana na vitu kama hivyo, lakini kimsingi maadili yapo katika pande mbili tu, maadili ya kiutu na maadili ya kimungu, ambako kwa maadili ya kimungu kuna vitu vitatu pale, kwenye maadili ya kiutu kuna vitu kama sita. Mwalimu amefafanulia, ametoa ufafanuzi vizuri sana. Sasa wapi tunakwama vijana wa Kitanzania kwenye swala zima la maadili?
Okay.
Tushaelewa sasa hivi maadili ni nini. Sasa wapi tunakwama vijana wa Kitanzania?
Asante, asante. Swali zuri sana. Vijana kwanza hatupaswi kuwalaumu vijana. Vijana wamekuwa kama jongoo, hawana macho, wanaenda tu mpaka ajigonge ndo anajua huku sio. Kwa hiyo cha kufanya tunatakiwa tuwape macho vijana wajue kwamba wanachokifanya sio. Sasa tunawapaje macho? Tunatakiwa tuanze na wazazi. Unajua maadili mema yanatakiwa yaanzie nyumbani. Wazazi nyumbani kama familia, mmejitengenezea msingi wa maadili? Kama familia ina msingi wake wa maadili, ushakaa mzazi kumwambia na binti yako kwamba kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa kwa maadili yetu kama familia si sawa. Kuolewa, kuzaa labda nje ya ndoa si sawa. Kuna hiyo misingi inajengwa, mtoto anaelewa? Au mpaka mtoto anapata mimba akiwa nyumbani kwako ndo unakuja unasema kwamba kwa nini umefanya hivi, umeniaibisha? No, sio kakuaibisha, ulimweleza kwamba kufanya 1 2 3 si sawa. Sawa? Labda niseme hivi, maadili yanajengwa au yanasimamiwa na taasisi tatu muhimu ndo zinazosimamia maadili.
Taasisi tatu.
Yes, taasisi ya kwanza ni familia. Mtoto anapolelewa katika familia, kuna mambo anatakiwa ayajue kwamba haya si sawa na sitakiwi kufanya. Familia inaweka huo msingi. Sawa, eh? Kwa atajifunza baadhi ya maadili kwenye familia. Lakini taasisi ya pili ni taasisi za kidini. Taasisi za kidini zinapaswa kuwafundisha watu maadili ya kimungu. Mtu aelewe imani ni nini, aelewe tumaini ni nini, aelewe upendo ni nini. Shida ni kwamba sasa hivi tuna taasisi nyingi za kidini ambazo zinafundisha zaidi dini kuliko imani. Na ndio maana leo unaweza ukakutana na mdada mzuri mwimba kwaya, anaimba pale, anasifu na kuabudu, anaongea, ananena kwa lugha, lakini akitoka pale anamtext boyfriend wake, hey baby, nakuja, nisubiri. Hajaoana, hajulikani, hajachumbiwa, hajafanya chochote, na akienda they do kwa sababu yeah.
Down.
Lakini huyu ni mwimbaji mzuri sana wa kanisani. Sasa unaweza ukajiuliza imekuwaje? Huyu si ndo anapaswa kujua kwamba hichi kufanya hichi si sawa, kwa sababu yeye ana maarifa ya kimungu na yupo kwenye praise team.
Na yupo kwenye praise team. Ise?
Sasa hapo unachoelewa ni kwamba huyu kichwani kwake kilichojaa ni dini, sio imani.
Sio imani.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa dhamiri, ambayo hiyo ni sheria ya maadili inayomuongoza mwanadamu.
Sawa eh? Kwa mfano wewe saizi hakuna mtu ambaye anaweza aliwahi kukwambia kwamba kutembea labda na dada yako wa kuzaliwa tumbo moja si sawa. Lakini hata dada yako wewe mzuri vipi hata huvutiwi naye? Nani kakwambia kwamba usivutiwe naye? Hiyo ni sheria ya maadili iko ndani yako, Mungu ameiweka, ambayo inaitwa dhamiri. Sawa eh? Sasa dhamiri inachochewa na imani. Imani ikiimarika, dhamiri inainuka na kufanya kazi. Imani itakwambia kuzini si sawa, si ndio? Dhamiri itaanza kukusuta ukitaka kwenda kuzini au ukizini, dhamiri itakusuta. Ndio pale unaonaga ukifanya kitu unasema da, nafsi yangu inanisuta sana. Wengi tunatumia neno nafsi, lakini nafsi pale tunakuwa tunamaanisha dhamiri. Yes. Kwa hiyo sasa watu wengi imani haijakolea katika mioyo yao. Kilichokolea ni dini, na ndio maana hata akitaka kwenda kuzini, kufanya uasherati, dhamiri haimsuti kwa sababu dhamiri haiko activated, imekufa.
Rahisi tu. Imekufa tayari.
Na kwa nini imekufa? Kwa sababu haijawa activated na imani, kwa sababu huyu mtu imani haijamjaa, akajawa na dini tu.
Aise.
Unajua kuna mtu yani yuko lazi atetee tu kanisa lake, yuko lazi amtetee mchungaji wake, lakini hayuko lazi kumtetea Mungu.
Patamu.
Ushaona eh? Yes. Kwa hiyo taasisi za kidini zijitahidi kuwafundisha watu maadili ya kimungu kwa maana ya imani, tumaini na upendo. Na taasisi ya tatu ambayo inasimamia maadili ni serikali. Sawa? Serikali itengeneze chombo au tume zinazosimamia maadili ya jamii yake. Mimi nashukuru Mungu, Tanzania tuna tume ya maadili kwa viongozi wa umma, si ndio eh? Lakini pia mimi ningependa kupendekeza kwa serikali yetu ya Tanzania kwamba watengeneze basi hata tume ya maadili ya umma, kwa maana umma, sio viongozi wa umma, tume ya maadili ya umma, ambayo hiyo tume kazi yake ni kusimamia maadili ya wananchi wake, si ndio eh? Yes. Isiishie hapo kwenye tu viongozi wa umma kusimamia maadili na nini, lakini iende mpaka kwa wananchi. Na nashukuru pia kama hivyo nilivyosema mwanzo, tuna baraza la sanaa BASATA linasimamia maadili ya sanaa, ni kitu kizuri sana. Lakini BASATA msiishie kusimamia sanaa tu, simamieni na wasanii pia. Wasanii wanaishi maisha ya baadhi yao wanaishi maisha ambayo tunaona kabisa yanakiuka maadili ya kiungu na yanakiuka maadili ya kiutu. Na kumbukeni, tunawaangalia hao wasanii kama kioo. Kuna watoto wadogo mtaani ambao hawajui kutenganisha jema na baya. Anachokiona ndicho anachokiamini, si ndio eh?
Ndicho anachokiapply.
Na ndicho atakapokiapply. Kwa hiyo sasa, kama msanii, kabla hujatoka kwenye jamii, jiulize kwamba ninakwenda kwenye jamii na jamii ina watu aina tofauti tofauti, watoto, wazee, vijana, wote wananiangalia. Nataka niende nitazamwe kama kitu gani? Umeona? Kwa sababu kuna wasanii tunawafahamu wanaishi maisha ya ajabu, wanafanya vitu vya ajabu. Yaani leo hii msanii labda wa kiume kuwa na mademu wengi anaonekana kama ni kidume, si ndio eh? Lakini au mtoto wa kike kuwa na wanaume wengi inaonekana kama sister du sana, anajua kudanga na vitu kama hivyo.
Sister du sana.
Sasa tuna watoto wa kike wadogo huku wanaangalia, wanajifunza nini? Na wengine wanajisifu kabisa kwamba sasa hivi mpango mzima ni kudanga tu. Ndio maana siku hizi hatuna hata watoto wa kike wenye ndoto za kutaka kuwa daktari, kuwa engineer, kuwa nani. Ndoto zao ni kutaka kudanga. Anajua yeye ni mzuri, akiweza kujilemba atapata mwanaume mwenye fedha, maisha yake yatakuwa rahisi.
Ah, aise.
Lakini huu utamaduni unajengwa na nani? Unajengwa na watu ambao tunawatazama kama kioo cha jamii, si ndio? Kwa hiyo serikali iangalie namna ambavyo itaweza kusimamia haya mambo. BASATA, simamieni sanaa, lakini pia msisahau kusimamia wasanii kwa maana ya lifestyle zao. Kwa hiyo kwa kufupisha ni kwamba maadili yanasimamiwa na taasisi tatu: familia, taasisi za kidini na serikali. Yes.
Masanja Television, we do gospel.